Leo tunachambua sheria ya 29 kutoka kwenye kitabu The 48 Laws of Power cha Robert Greene. Inasema hivi: Plan all the way to the end. Tafsiri yake, panga kila kitu hadi mwisho. Swali kubwa, kwa nini mipango mingi inakufa njiani? Endelea kutazama na tega sikio lako kwa umakini, kwa sababu funzo hili linaweza kubadilisha maisha yako kabisa. Katika mchezo wa nguvu, anayepanga mwisho ndiye anayeshinda, na asiye na mpango hugeuka kuwa chakula cha wengine. Greene anasema, "He who has a clear end in mind will always triumph over one who relies on chance." Tafsiri yake, aliye na mwisho ulio wazi akilini mwake daima hushinda dhidi ya yule anayetegemea bahati. Usipime hatua za mwanzo pekee, bali uone ramani ya safari nzima. Heshima, pesa, siasa au biashara, vyote vinabebwa na uwezo wa kuona mwisho kabla hujafika. Bila mpango wa mwisho, mashaka, hofu na makosa vitakuangusha. Mpango wa mwisho huondoa mshangao, hufanya uwe mtulivu na unakupa udhibiti. Robert Greene hutumia visa vya kihistoria na falsafa kutufundisha kwa undani. Hebu tusikilize kisa cha Louis XIV. Louis XIV, maarufu kama The Sun King, alijua siri moja: nguvu hudumu ikiwa unaona mwisho mapema. Alipoamua kujenga jumba la kifahari la Versailles, wengi walidhani ni kwa anasa na kuonyesha utajiri. Lakini mpango wake ulikuwa wa mbali zaidi. Alitaka wakuu wote wa kifalme waishi pale. Badala ya kupanga njama mashambani mwao, walibaki wakishindana kuhusu nani atakaa karibu na mfalme, nani ataingia kwenye sherehe, nani ataonekana kwenye maonesho. Kwa kuwaleta wote Versailles, Louis XIV aliwageuza maadui wa kisiasa kuwa wafuasi wa starehe. Hawakuwahi tena kumpinga, walichoka kwa sherehe na heshima ndogo ndogo. Matokeo yake, Louis XIV alitawala Ufaransa kwa zaidi ya miaka 72, moja ya utawala mrefu zaidi katika historia ya Ulaya. Hebu tusikilize kisa cha tajiri wa tatu duniani, Jeff Bezos, mwenye utajiri wa takriban dola 215. Mwaka 1998, Jeff Bezos aliacha kazi yenye mshahara mkubwa Wall Street. Alianza kitu kidogo, kuuza vitabu online. Wengi walimcheka. Kitabu online, hicho ni biashara ndogo tu, sio mustakabali. Lakini Bezos hakuwa anaona vitabu pekee. Aliwaambia wawekezaji wake mapema kabisa. Vision yake ni kuwa an everything store, duka la kila kitu. Aliweka hatua zake tano za kimkakati. Hatua ya kwanza, vitabu. Aliwavutia wateja kwa bidhaa moja rahisi ya bei nafuu ambayo kila mtu anataka. Hatua ya pili, logistics. Alijua mwisho hautakuwa vitabu, bali mfumo wa kufikisha bidhaa zote. Akawekeza kwenye maghala, usafirishaji na teknolojia ya kufuatilia oda. Hatua ya tatu, AWS au Amazon Web Services. Alijua kama ataendesha biashara kubwa, atalazimika kutengeneza cloud system. Lakini badala ya kuitumia peke yake, aliwauzia makampuni mengine. Hii leo imekuwa engine kubwa zaidi ya faida za Amazon. Hatua ya nne, diversification. Video streaming au Prime Video, muziki, AI au Alexa, hadi space exploration au Blue Origin. Yote haya sikuwa ajali, ilikuwa yana ndani ya ramani yake. Wengi waliona Amazon ni masawawi ya vitabu. Bezos aliona Amazon ni system ya dunia mpya ya biashara. Hakuwa anacheza mchezo wa miaka 2 au 5. Alipanga miaka 50 mbele. Jinsi ya kutumia sheria hii ya 29. 1. Ona mwisho wako kabla ya mwanzo. Usianze safari bila kujua wapi unaishia. Uliza, nataka kumaliza wapi? 2. Panga hatua za kati. Kila hatua unayochukua iwe na uhusiano na mwisho. 3. Jiandae na vikwazo. Tabiri changamoto, Andaa mbinu za kuzishinda kabla hazijafika. Nne, usikubali mwisho uamuliwe na wengine. Ikiwa huna mpango wa mwisho, utakuwa sehemu ya mpango wa mtu mwingine. Tano, kuwa na mpango A, B na C. Wenye nguvu hucheza mchezo mrefu na mipango ya akiba. Na sheria 29 inatufundisha, aliye na mwisho akilini daima ni hatari kwa mpinzani. Dunia imejaa watu wanaoishi hatua kwa hatua, lakini wachache wanaoona mwisho ndio wanaoandika historia. Kuona mwisho ni kuishi na nguvu. Fikra Chanya inakuacha na maneno haya ya Greene. Wenye nguvu hawaishi kwa bahati, wanaishi kwa mpango. Kwa hivyo, usianze kitu bila kuona mwisho wake. Shinda kwa kupangilia mwisho wako kabla hata hujaanza. Hii ilikuwa sheria ya 29 kutoka The 48 Laws of Power ya Robert Greene. Subscribe kwa sababu video inayofuata itakuwa sheria ya 30. Make your accomplishments seem effortless.